Yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, assalamu alaikum. Assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Bwana, anayeongea hapa si mwingine ni daktari wenu Dalali Hakwea Hakwea, bingwa madalali naongea. Bingwa madalali leo naongea nikiwa niko katika viunga vya Chalambe Maji Matitu. Hapa ni Chalambe Maji Matitu, maeneo ya hospitali ya serikali. Nimekuja kukuchukulia nyumba ambayo ni bonge la nyumba. Hii ni ukisikia nyumba ndio hapa, alafu bei ya kutupa kabisa ni. Hii nyumba bana inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 95 pesa za Kitanzania. Thamani ya shilingi milioni 95 pesa za Kitanzania. Niko katika mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Nyumba tunayoinadi leo, tunayoongelea leo ni nyumba hii hapa unaiona. Nyumba kali kabisa, nyumba kijanja, nyumba yenye muonekano mzuri. Kwa thamani ya shilingi milioni 95, nyumba ina vyumba vinne vya kulala, kuna service quarter, ina chumba master kwa pembeni. Nyumba kijanja, nyumba moja ni kali kabisa mdau wangu. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Yes, tajiri kama unavyoona, mali safi, mali kabisa, mali ni nzuri tajiri yangu. Ni nyumba ya kisasa, nyumba ya kijanja kabisa. Hii nyumba bana imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 750. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 750, kwa thamani ya shilingi milioni 95 tu. Mwenye mali ana shida, mwenyewe anauza nyumba ana shida. Nyumba moja ni nzuri kabisa, nyumba kijanja, nyumba moja ni kali mno. Nyumba ina maji, nyumba imekamilika kwa kila kitu. Inaletwa kwako kwa thamani ya shilingi milioni 95. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani tajiri ukapate kuiona. Huu ndo uhalisia wetu wa nje kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa. Ni nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Haya ndo mazingira kama unavyoyaona. Geti liko kule, geti. Mazingira ni kama unavyoona, nyumba ina maji kabisa. Mazingira yetu ni mazuri kabisa. Nyumba moja ni nzuri kabisa, nyumba iko mtaani kama unavyoona tajiri. Nyumba ina vyumba vinne na service quarter, chumba kimoja na chumba na choo ndani. Mazingira ni mazuri tajiri kama unavyoona. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 95 tu pesa za Kitanzania. Twenzetu ndani. Kama unavyoona tajiri, mazingira ya nyumba yetu, nyumba ndo kama unavyoiona tajiri, simtenki lile kule. Hii nyumba imekaa kwenye ukubwa wa square mita 750. Nyumba hii inaletwa kwako na Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 95 tu, ni pesa za Kitanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Na vile vile unavyokuja kupatana, hakikisha unapatana vizuri kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. Utatoa 5% pesa mtakayokuwa mmekubaliana na tajiri anayekuuzia nyumba. Hii nyumba unaona mazingira nilioingilia getini huku, unaweza kupaki gari hata saba, gari nyingi sana unapaki. Nyumba ni moja kali, nyumba moja ya kisasa kabisa tajiri. Tunatembea kwenye nyumba, tunakwenda zetu moja kwa moja. Kama unavyoona tajiri yangu. Hii hapa ni nani ya maji, mita ya maji. Kama unavyoona hapa ni mbele. Huu ni mlango wa mbele. Tutakwenda tutaingia, utaona tajiri yangu. Bonge la jumba, jumba ni kali, nyumba ya kisasa. Nyumba ina service court, ina service quarter ya chumba ambacho ni master cha nje. Umeona mazingira ya tajiri? Nimeingilia kule, nimekuja moja kwa moja mpaka huku tajiri, tutakwenda kule, ndio maana nikakwambia hata gari saba. Umeona msululu, unapanga gari, gari nyingine unazipanga huku. Kama una shughuli ndogo ndogo ya kifamilia unaishia ndani, mambo ya itima itima, mambo ya birthday birthday, mambo ya ubarikio ubarikio nini, yote unamaliza ndani, haina haja kutoka nje, kwa sababu nyumba ina nafasi moja kubwa sana tajiri yangu. Nyumba kubwa ina vyumba vinne vya kulala, ina sitting room, ina dining room. Nyumba ya kijanja, nyumba kali, wala sio nyumba kuacha. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Service charge ni shilingi 30,000 nyumba za Chamazi, kwa nyumba ambazo ziko nje ya Chamazi ni shilingi 50,000 tajiri yangu. Nyumba ya kijanja hii hapa kama unavyoona. Nyumba moja ni kali sana tajiri yangu. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kutoka pale Maji Matitu ni kilomita 1 kuja kwenye hii nyumba pale stendi. Hichi ni choo chetu cha nje kama unavyoona. Ni toilet public ya nje.
Kama unavyoiona tajiri. Shimo letu ni hili hapa, hili hapa ndo kalo letu kama unavyoliona tajiri. Ukiachana na likalo, umeona mazingira ya nyumba. Yaani nyumba ina space. Nyumba ina space, nyumba imekaa katikati. Nyumba imekaa katikati tajiri kama unavyoona, mazingira ni mazuri, sim tanki la maji lile pale. Kama unavyoona tajiri, nimetokea kule, kule ndio nilikotokea tajiri yangu. Nimekuja moja kwa moja sema kukoshea vyombo hapa kama unavyoona tajiri, mnara wa maji, sim tanki lo hapo. Mazingira ni mazuri tajiri kama unavyoona. Mwanzo nilisimama getini pale, nimekuja huku sasa, twenze tu ndani tukapate kuona nyumba imejengwaje, nyumba ipoje. Twenze tu ndani moja kwa moja. Naingilia jikoni hapa, hapa ni jikoni, nikisimama hapa, hapa ni jikoni. Hili lote ni jiko tajiri kama unavyoona, hili lote ni jiko. Hili lote ni jiko tajiri kama unavyoona. Tiles zikaishia hapa, ukiamua kuja kufunga tiles kote na makabati, kazi ni kwako. Hili lote ni jiko. Store yake, store ni hii hapa kama unavyoona tajiri. Hii ndio store. Hii ndio store. Ukiachana na store tunakuja hapa. Hii hapa ni sitting room moja kubwa sana. Hii yote unaiona hii ni sitting room tajiri. Bei ni milioni 95 pesa za Tanzania. Eneo la ukubwa wa eneo lake lina ukubwa wa square mita 750. Kiwanja kumbuka ni squatter, upimaji shirikishi unaendelea. Ukisimama hapa unaiona dining, unaiona sitting room kwa ukubwa zaidi. Huu ni mlango wa kutokea mbele. Huu ni mlango wa kutokea mbele. Hii hapa ni dining tajiri. Hii hapa ni dining kama unavyoiona tajiri yangu. Hii hapa ni dining, sema kulia chakula. Kama unavyoona tajiri, nikisimama hapa inaonekana vizuri, hapa ni dining. Ukiachana na dining, twenzetu katika chumba chetu cha kwanza kabisa ambacho ni master bedroom. Master hii hapa. Master hii hapa tajiri kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kwa wastani. Hii sio nyumba ya kukosa tajiri kama pesa unayo. Kama pesa unayo tajiri, milioni 95, njoo bageni, njoo pambana na mwenye mali mtakavyokubaliana. Kuna 5% wewe tajiri unanunua, utatoa kumpa dalali hakwea hakwea. Hii ndio master kama unavyoona tajiri yangu. Hiyo ndio master. Ukiachana na master, twende zetu katika chumba chetu kingine. Tunatoka moja kwa moja, fatana na mimi. Tunapita hapa jikoni, tukishapita jikoni tunakuja hapa katika toilet public. Hii hapa ni toilet public tajiri kama unavyoiona. Toilet public. Ukiachana na toilet public, tunapita katika hii corridor. Ukisimama katika hii corridor inakuonyesha kuna vyumba vitatu. Kuna chumba cha kwanza hichi hapa. Chumba cha kwanza hichi hapa tajiri kama unavyokiona. Hicho hapo ni chumba cha kwanza. Ukiachana na chumba cha kwanza, chumba chetu cha pili hichi hapa. Chumba chetu cha pili kama unavyokiona tajiri. Chumba chetu cha tatu hichi hapa. Ukichukua na ile master kule tunapata vyumba vinne, nyumba kubwa na vyumba vinne tajiri kama unavyoona. Bei ni milioni 95, mazungumzo mezani. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Charambe, kata ni ya Charambe. Hapa naongea nikiwa Charambe Maji Matitu, maeneo ya hospitali ya serikali. Nyumba kali tajiri hiyo kama unavyoiona. Namba za simu za Daktari Dalali Hakwea Hakwea ni 0713 96 62 96, hiyo ni Tigo. 0787 96 62 96, hiyo ni Airtel. Voda ni 0765 50 70 40. Namba zote za Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba yapa, kazi yapa, mali yapa. Hii sio ya kukosa tajiri. Nenda pale TikTok, nenda pale Instagram, nenda pale Facebook, nenda pale channel YouTube ukakutane na kazi zangu na uwe mtu wa kwanza. Nenda ka subscribe pale mradi upate kuwa mtu wa kwanza kukutana na kazi zangu. One love, nawapenda sana, mambo mazuri, kutana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Goodbye.